Wanafanya classes, why not me? Nikaanza kufanya hizi classes, lakini mwanzo nilikuwa sijui kutengeneza choreography, so nilianza kujifunza kupitia mitandao. And then sometimes unakutana na nikawa nimeenda kucheza kwenye group, najua how things zinaenda, vitu vina, lakini vitu vingi nimejifunza sana kwenye mtandao. So nilivyoona dancers wa nje wanafanya hizi classes, nikasema na mimi nataka nifanye classes. Na aim yangu mimi ya kufanya classes haikuwa sana sana kwenye kupata pesa, kwa sababu ni kitu kipya kuingiza pesa ile direct, it's not easy. So nikasema mimi najua nachokitaka kwenye dance classes, I will never stop. Watu wengi wanashindwa kuendelea cause wanafikiri kwamba oh, nikifanya class nitapata pesa, hapo ndo nitakapoingizia pesa. Ndio maana wanapokosa wanashindwa kustick.
Yeah.
Mi nataka kufahamu kama Saint Phoebe pamoja na Baby Drama walitoka kwenye klasi yako.
Drama nimefanya naye kazi, hajawahi kutoka kwenye klasi yangu, lakini tumefanya kazi kwa muda mrefu. Phoebe ashaikuja kwenye klasi yangu. From there tukapeana opportunity mbalimbali.
Mimi sikuangalia usoni.
Unauliza, unaangalia pembeni.
Naangalia pembeni, sikuangalia usoni.
Ala. Ala.
Tuko sawa mwanangu?
Anakuangalia kwenye screen.
Sikuangalia usoni. Mimi nitakuwa nakuangalia huku.
Anakuangalia kwenye screen.
Swala si sauti inasikika.
Au sio bana? Sauti si unanisikia?
Nakusikia.
Tuko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Bwana, nasikia mahusiano yako umeyafanya kuwa siri kwa muda mrefu sana. Wewe na bwana Dangote Simba.
He?
Au sio bana? Na ndio kakufanya haya yote kwenda nje nini, kakusafirisha sana.
Wahala.
Kwanza hongera kwa kufanya mahusiano yako siri. Maana wewe ndio mwanamke wake wa kwanza. Kwamba watu hawakujui lakini za chini ya carpet bwana. Au sio?
No way.
Hongera na amejitahidi nini?
Ashajibu asante.
Hongera sana.
Sijasema asante, I beg.
Ah. Ah.
Itikadi zote za kwenda nje, it's myself. Hamna mtu yote behind.
Simba sikachangia tiketi kabisa jamani.
Hapana.
Unamkana leo.
No.
Unamkana.
No, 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 no.
Angel bwana, tunasemekana kwamba wewe ndio mama la mama pembeni, lakini ni vitu ambavyo viko chini ya carpet.
Jamani.
Na ndio maana Zuchu hataki kabisa ucheze hata kwenye video zake.
Jamani.
Una la kusema hapo?
What's happening? Nini kimetokea, Angel?
Wapi sasa?
Yaani kwa nini wewe unahusishwa na
Umekavua na miwani, unaona lazima itengeneze miwani vizuri, itengeneze.
Okay.
Nasinzia.
Mimi nakazia kwa Msiri.
Pazito hapo.
Kwa nini wewe unahusishwa na hizo rumors za Diamond Platnumz? Na recent tumeona kweli hahusiki sana kwenye video za Zuchu, na Zuchu inaelezwa kwamba ni wazi yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz.
Yeah.
So watu like wana connect dot.
I would say kila mwanamke anayefanya kazi na Diamond anahusishwaga na mapenzi. So it's not something new. For me it's not something new. So wacha waseme.
Angel, kwa hiyo mauno Mondi ninavyomjua mimi jamani yule.
Kafanyaje?
Hii Angel.
Jamani, mi napenda kupendwa.
Angel.
Oh,
Kwa nakupenda, kwa
So,
yeah.
nakupenda.
no, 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 no.
Tumsikilize
Asante.
Napenda kupendwa.
sasa, ehe.
I don't want that pressure on my life.
Okay.
So for me hapana, kusema kweli hapana.
Yaani pressure gani ambayo unaona utaipata?
Pressure gani nitakayoipata? It's Diamond Platnumz you're talking about.
So
Kila mwanamke ambaye anayefanya naye kazi, kila mtu atahisi bwana huyu mtu amekuwa na mahusiano naye. So no.
Akikufuata je leo vipi vipi?
No, thank you. I'm in a relationship.
Sasa kama hautaki hizo pressure na Diamond haudate naye, kwa nini Zuchu akatae kufanya na wewe video?
Yeah.
wanawake wanaongea sasa.
Kufanya na mimi?
Na wewe.
Kwani Zuchu ndo
Girls talk.
Dancers.
alivyosema?
Yaani hatukuoni kwenye video.
Hatukuoni. Tunakuona kwa Marioo juzi hapo na utatujibia au vipi? Chino akakumind Chino.
This is new.
This is new from us.
Yeah, this is new. Yeah, kusema kweli mimi sijai kusikia kusema Zuchu ameshanikataza kufanya kazi na Diamond. Ikitokea mimi sipo kwenye kazi ya Diamond, sijapata opportunity. For me, I don't mind. La, haijawahi kuwa sababu ya Zuchu.
Na hajawahi kufuata Zuchu, labda kuna video fulani unatakiwa mfanye naye 1 2 3.
Yaani video na Diamond.
Kama unavyofanyaga kwa wasanii wengine.
Zuchu.
Na
Wewe hujui kama mimi nimefanya kazi na Zuchu kama choreographer yake toka way back.
sasa hivi kwa nini amfanye?
Ne?
Unamchukulia zigo lake. Unamchukulia zigo lake kwa mind.
Sio hatufanye kazi. Akinipigia simu nifanye kazi, mimi nitaenda.
Au sio?
Yeah.
Juzi tumeona huko kwa Marioo pale. Huko kama watu wanasema kwamba wewe ndio mrithi wa nani? Wa Chino, baada ya Chino kuondoka wewe sasa hivi ndio mrithi pale.
Ndo mrithi.
Hem, tuweke sawa sasa hapo mwanangu.
Jamani, kwa mtu asifanye kazi na mtu akawa mrithi tena.
Sasa ndo wajibu sasa, waeleze.
Ndio tujibu sasa, mnafanyaje fanyaje kazi na Marioo?
Tunafanya kazi kwa sababu Marioo alinitafuta tu akaniambia na nyimbo yangu nataka tufanye kazi, nikasema okay, I'll be happy.
Na tumefanya kazi.
Au sio bana?
Yeah, ikitokea tumeendelea pia ni sawa.
Tubaki hapo
Au sio?
kwa Marioo hapo. Marioo anategemea kupata mtoto na Paula.
Yes. Yep.
Wewe vipi mama? Na umesema hapa kwamba upo kwa full confidence yani.
Na amesema I'm in relationship. Mimi nilikuwa najipanga hapa vizuri, kumbe mtoto tayari jiko lishachukuliwa. Kweli ukimwona nyani mjini ana mwenyewe.
For me bado. I feel like bado sijatulia kidogo. Na kama mtoto anahitaji care, pesa iwepo nyumbani. Kwa hiyo bado tunajitafuta.
Sasa Mondi ana hela kweli ya kutunza mtoto?
Sasa Mondi na mimi vipi?
Nimejisahau, sorry,
Eh bana, sawa,
Mondi na
nimejisahau. Najisahau sana.
tunarudi hapa, tunarudi.
Limenitoka hilo, limenitoka.
Still tupo na Angel Nyigu. Una chochote kile uliza kupitia SMS number.
Yeah.
Anko atasoma chache kwa sababu kuna watu pia wana maswali yao kwamba wanatusikiliza.
Haina noma. That's what's up, yeah.
We are coming back.
Yeah.
Mimi ni rafiki bora kabisa. Mimi ni haraka na salama. Mimi natunza mazingira yako. Mimi nailinda afya yako. Najua unajiuliza mimi ni rafiki wa namna gani? Mimi ninapatikana Tanzania nzima, tena kwa gharama nafuu sana. Mimi ni nishati safi.
Sanuka, pika kijanja kwa kutumia nishati safi kwa uharaka, bei nafuu, salama na kutunza mazingira. Sanuka.
So Angel bado yupo hapa, una lolote lile tunasikilizia message zako. For now, leo tumesema ni siku fulani ya mastori na nini.
Yeah, mastori mengi sana leo. Yeah.
Pia wani ametuandalia mchongo.
Wow.
Anazungumza na baadhi ya washikaji kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava.
Ndio.
So baadaye tunarudi hapa tunamalizana na Angel Nyigu. Endelea kuisikilizia, kustick hapo hapo mpaka saa 10 ndo tunamaliza. Lakini pia Angel amekuja na gang yake hapa.
Yeah.
Yani sasa hivi bwana ukishajipata lazima uwe na empire fulani hivi.
Sijaona tu bounce au ndio uko nje pale? Ha? Chelewi.
Tunarudi.
Kutoka lab, maabara ya burudani yenye mpishi makini, meza ya flavor inakupa taste. Hizi ni pop-ups. Spear 1.
Yes yo, ebane uko poa, karibu sana kwenye pop-ups ya Flavor Bongo FM. Mimi naitwa Spear One wa One Man. Leo ni Ijumaa, it's Friday yo. Dar es Salaam kipande fulani hivi cha mvua mvua kinanyesha mara kwa mara, lakini by the way nafikiri hata kila mkoa kuna hali fulani vya mvua. So kama pande zenu hakuna athari kubwa ambayo imetokea basi fresh. Ila kwa wale ambao pia wamepata athari kubwa, tunasema tunawapa pole kwa sababu wawe makini sana, ndio hivyo mvua zinaendelea kunyesha. So kwa wale ambao pia wanakaa mabondeni wachukue tahadhari zaidi, au sio? Ebane, leo kwenye pop-ups moja kati ya legend kwenye mziki wa Bongo Flava akiwa anawakilisha kutoka pande fulani hivi za Morogoro mji kasoro bahari, namzungumzia Afande Sele, au sio? Afande, mziki wa Bongo Flava kila siku unaendelea kukua, wasanii wanafanya poa sana tu, lakini pia kuna trending ya wasanii kuchange vibe ya mziki wao na kwenda labda kwenye level za Nigeria ama South Africa, ambapo South Africa tunasema amapiano. Ukiwa kama mkongwe kwenye muziki huu wa Bongo Flava, unafikiri sababu kubwa ni nini? Ni issue za biashara ama wasanii wetu wanashindwa kusimama kwenye identity ya muziki wa Bongo Flava?
Yaani sasa hivi mziki umeshatoka kwenye ridhaa kama ilivyokuwa mwanzoni kwamba watu wanafanya ili wasikike wafanye kitu, lakini sasa hivi wako kwenye biashara zaidi. Kwa wao unachosema ni tamaa, unaweza kusema upande huo, kwa sababu mwisho wa siku bila kuwa na identity yenu maana yake hamwezi kwenda kokote, kwa sababu lazima ukubali kwamba kama mziki wao wataendelea kuwa wakurukia huku kurukia kule, hawatengenezi ile kitambulisho chao ambacho ndio mzizi wa mziki wao, maana yake ni kwamba wataendelea kuwa wakusubiri wengine wafanye wao waje, na kwa sababu wale wenye nacho wapo, wao hata wafanye vipi hawawezi kuwa kama wale wenye nacho. Sasa vile useme kitu fake, yani hata kama fake kiweje, hata fake kiwe vipi, hata kama halisi kile kipo, watu hawawezi kufagilia fake. Kwa hiyo watabakia kuwa watu wa kuiga, ila mimi nadhani kubwa hasa linaloongoza huko ni maisha, niseme ni biashara, kwa vile tayari media sana sana zinahanikiza hilo, kwa sababu hata leo ukitazama media nyingi sana zinapendekeza mambo kama hayo. Kwa mfano sasa hivi unaweza kukuta top 10 nzima ya redio ya Tanzania lakini imejaa piano, top 10 nzima ya redio ya Tanzania imejaa muziki wa nani, nyimbo za kibongo lakini zenye asili ya Kinigeria. Kwa mazingira kama hayo pia yanawashawishi wasanii kuona pengine labda na wenyewe wafanye hivyo itafanikiwa. Fred Pande kwa anasikia nyimbo zile za tune ya ambayo nasema ni tune yetu, tune ile anayotumia sasa Saida Karoli, tune ambayo pengine inatokana na makabila ya Wahaya au sometimes makabila ya Tabora, mtindo fulani kama Wasegere Matata ambao kina Saida Karoli waliutumia, ila kuna wakati ni Nikamsikia Zuchu akaimba nyimbo yake si mali yake italiwa, akatumia ule mtindo. Akaja Mbosso akaimba ile nyimbo huyu hapa tu akautumia, na nyimbo zilifaa vizuri sana kuliko hata hizo piano zenyewe. Akaja hata kina Mondo wenyewe aliimba nyimbo cha ile ya Saida alivyoirudia ilifanya vizuri kuliko ile nyimbo za kuiga nje. Kwa hiyo sisi tunao mitindo yetu ambayo wanaweza wakaiboresha hiyo kama hiyo nilosema, lakini bahati mbaya wanaangalia kile ambacho pia na media zinakipendekeza, kwa sababu unaweza ukatoa nyimbo yako Kitanzania wananchi wakaipenda sana, sababu wananchi wanapenda vitu vyetu, lakini ukienda kwenye media zinazopewa airtime ni zile ambazo zina mtindo wa kukopa kwenye afrobeat, si kukopa kwenye piano, kukopa si kwenye vitu gani, kwa wakati fulani kwa ito. Kwa mimi nafikiri ni kitu ambacho hakitatusaidia, na wakati mwingine wasanii pia wawe na misimamo yao, wailazimishe jamii kukubali kile ambacho ni cha kwao ili kiendelee kuishi kwenye jamii yao na kwa heshima zao wenyewe. Hivi vya kuiga, waamini wasiamini, huwezi kupendwa ukiwa na feki, ikiwa kitu cha halisi yake kipo, utakuwa na mark time tu. Kwa hiyo mimi nafikiri ndo mawazo yangu, Shaibu Ndeja, mdogo wangu.
Hizi ni pop-ups.
Bana, mmiliki wa lebo ya muziki ya Mavin Records kutoka pande za Nigeria, Don Jazzy, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshia picha ya msanii wake Ayra Starr akiwa kwenye picha ya pamoja na Bad Girl Riri Rihanna na kusema kuwa asichoweza kufanya mwanaume basi Sabi Ayra anaweza kufanya kwa ubora wa juu zaidi. Hii ni noma kabisa. Sasa huku Obo Davido kwenye mahojiano yake ya hivi karibuni alisema kuwa yeye ajisumbui tena kuomba kolabo na msanii wa Marekani baada ya Chris Brown, na anamsubiri Rihanna tu kwa sababu alisema anaukubali sana wimbo wake wa Unavailable. Sasa hii wewe unahisi labda ni dongo la Obo au ni issue ya Don Jazzy kumzimia kinoma Rihanna? Drop comment yako kupitia IG yetu ambayo ni bongo_fmtz, ama pia drop pale kwenye IG yangu ambayo anatumia spear1255, alafu niambie wewe kwa mtazamo wako hapo umeonaje, au sio?
Hizi ni pop-ups.
E bana, Nigeria pia ina make headlines zaidi baada ya mwimbaji Davido ameingia ushirikiano wa kibiashara na kampuni ya United Masters, kampuni ya usambazaji wa muziki nchini Marekani ambayo ilianzishwa na bwana Steve Stoute. Lebo hiyo mpya ya muziki wa Davido imepewa jina la 9 Plus Records. Maswali ya mashabiki wengi wa muziki baada ya taarifa hii ni ipi hatima ya DMW na HKN ambazo ni lebo anazozimiliki Davido?
Hizi ni pop-ups.
E bana, pande za mbele bana, hebu isikilize speech ya 50 Cent kwenye uzinduzi wa studio yake ya G Unit Studio Film and Television huko Shreveport, Louisiana, pande za LA. E bana, G Unit imekuwa ni zaidi ya burudani na sehemu ya sauti kusikika na story kusimuliwa zaidi. So mtu mzima 50 Cent hapa na pop up kwenye speech ya uzinduzi wa studio yake ya G Unit Studio Film and Television.
From the gritty narratives of the street to the compelling stories that define our era, G-Unit has always been more than entertainment. It's been a place for voices to be heard, for stories to be told. Shreveport, what you say, baby? Bringing G-Unit Studios to Shreveport is more than just a business decision. It's a commitment to fostering talent, to creating opportunities.
Pop-ups.
Kama vipi mimi napiga nukta kwenye pop-ups. I go back the name Spear 1. Endelea kuenjoy na favor mpaka saa 10 kamili za jioni. So kwa wewe ambaye kwa sasa umetune in Bongo FM, umetisha kinoma.
Oya.
Lab, maabara ya burudani yenye mpishi makini, meza ya flavor inakupa taste. Hizi ni pop-ups.
Njugu za kwake sukari bwana, sikwambie mtu.
Njugu za kwake sukari, sikwambie mtu kitu babu.
For sure, for sure, for sure.
For sure.
Ili hapa jazi linaenda mpaka saa 10 kamili za jioni.
Yeah.
Ladies and gentlemen, Haja the Credible on Instagram, baby baby.
For real.
Yo.
Codax underscore mtu makini on IG.
Ah,
Woo.
Msiri underscore brand TZ. Zara Shabani Masakaranga OG.
Yee.
DJ Steve International.
Yee. Skinny shorty.
Ton News.
Tony Skills, Tony News Worldwide.
Hatari sana hiyo.
Rajabu CEO.
Oya.
Wewe PA1.
Noma sana. Baridi.
Niluke na ngapi ngapi hapa mzee wangu na niruhusu kwa dakika kadhaa?
Wasikilizie kwanza, washikilie kwanza.
Sawa.
Time inakimbia kinoma.
Yeah.
Yeah, for real.
Angel, Vanessa alikutaja wewe kama mwanamke ambaye, kama dansa ambaye unaweza sana, yani mkali.
Yes.
Unanielewa?
Yeah.
So I wanna know ile message kwa mtu kama Vanessa ambaye ashafanya kazi kwenye music industry Tanzania. Sasa hivi kwa zake Marekani.
Yeah.
Nalotimi.
Ulivyoipokea for the first time, moment ilikuwaje?
I was happy. It means a lot. Unajua sometimes unafanya kazi na wasanii wanashindwa ku appreciate what you're doing, and for her to appreciate nani Vanessa Mdee we are talking about, na ku appreciate ku make a long post like that, to me it motivate sana not to give up, because Sikuona hiyo.
Yeah. Yeah.
I've never seen this coming.
Sure.
Yeah, so
Neno Vanessa zingatia.
Tumezoea kuita sana hii Angel Nyigu, Angel Nyigu.
Yeah.
Dondora huyo.
Hii Nyigu ni jina lako kabisa?
Yeah, Nyigu ni jina langu.
Oh, sure.
Yes.
Yaani kwamba baba yako au au ukoo au vipi?
Unajua Nyigu, kiuno kama Nyigu.
Yeah, ukoo.
Kama ulijiandaa hivi na hii kitu eh?
Ah, ni ukoo wewe.
Kiuno kama Nyigu, kiuno kama Nyigu.
Ni ukoo.
Of course jina lako na unalovifanya una deserve.
Yeah, kama
Kabisa.
Hongera sana.
ulijiandaa na hii kitu.
Mimi nachotaka kusema tu, kama kweli una mahusiano, basi moja kati ya watu ambao wanaishi maisha ya furaha ni boyfriend wako kiukweli.
Yeah.
Kuna tetesi nimezisikia, kuna tetesi nimezisikia.
Au sio?
Sasa utaniweka wazi kama ni kweli ama si kweli.
Mbona Zara hata kulielewa swali lako?
Ehe. Aliyekupeleka WCB wa kwanza kabisa kufanya kazi na WCB alikuwa ni Queen Darleen.
Aliyenipeleka WCB alikuwa ni dancer, lakini nilienda kufanya kazi kama dancer wa Queen Darleen.
Aha.
Yes.
Yeah, nice.
Angel, tumalize na hii basi.
Umekuja na crew
Mimi naomba tumalize aje ya
Yeah.
na time pia iko speed sana.
mwisho hii ba. Time iko speed. Angel, kuna dancer anaitwa Pokoli kutoka pale Nigeria.
Yeah.
Akacheka.
'Cause najua unataka kuniuliza nini.
Bwana sauti leo tumelegeza wengi sana leo. Kacheka.
Akacheka.
Vipi bana hizo mastori ukizisikia bana inakuwaje Angel?
Hamwezi kukaza vijana.
Kuna ukweli wote?
Wa nini? Ukweli wa nini? Mimi sijui.
Anajua.
We sema. Wewe unamuogopa kukaza, umeshindwa, haja
Sema.
Angel na
kukaza ameshindwa. Anatoka na Pokoli atoki.
Sema kila kitu.
Angel anaturepresent Tanzania sio tu kwenye masuala mazima ya dancing, anaturepresent vizuri sana
Yuko kwenye mahusiano na Pokoli.
Sasa nitakuwa na wangapi jamani?
Pokoli.
Tuambie kati ya Diamond au Pokoli nani ana
Hata wewe Pokoli naye sio?
nani sasa?
Haina noma. Angel umekuja na hawa ni wakina nani ambao umefuatana nao?
Okay, hawa niliokuwapo nao sasa hivi ni dancers ambao nipo nao muda mrefu.
Njooni wanangu tuwaone huku.
Yeah.
Njooni hapa.
Yeah,
Sogea sogea hapa.
Niko na Saido pale.
So, Saido, my man Saido yuko wapi?
Mwasalimia Tanzania Saido.
Saido yuko wapi?
Saido.
My man Saido.
Huyo hapo.
Yeah.
Haja mwachie mic Saido basi kidogo asalimie wa
Karibu sana. Saido, ongea hapo kidogo.
Saido, karibu
Tanzania.
Saido, oya kavunja hapo,
sana Bongo FM mwanangu.
Karibu kwenye kipazi mwanangu.
kavunja.
Yeah.
Alafu nipo na Saido, nipo na Common Dancer wa kunyumba.
Common Dancer do.
Common Dancer.
What's up Common Dancer?
Wewe wa kunyumba kabisa.
Ongea hapa kidogo Tanzania wakusikie.
It's your boy Common Dancer.
Na huyu anaitwa Chomi Savage.
Wewe.
Chomi.
Chomi Zabe.
Chomi is Havage.
Chomi Chomi.
Savage.
Salimia kidogo wa Tanzania hapo.
Pazeki hapo baba.
Hicho hapo, hicho hapo.
Hawa ni dancers ambao nimefanya nao kazi muda mrefu.
Wengine hawezi kuongea. Wenyewe ni kucheza tu.
Tulikuwa tunafanya wote classes mara nyingi. Sasa hivi nikisafiri wenyewe ndio wana take over my classes.
Okay.
And now I want to invest more on them.
Safi, safi.
Ili tuwe at least tunasafiri pamoja.
Ah.
Bana, mimi la mwisho
Hongera
Safi
kuna video
sana.
sana.
yangu jana nilikuwa nimeiachia, mwanangu kanicheka sana na nini.
Msiri, no time, hatuna muda.
Na mimi nataka kumwambia Angel nikimuhitaji kwenye video yangu nataka nimpe shilingi ngapi?
Una
Hasa ni mambo ya kazi, hatuwezi kaeka. Oh.
Ah. But okay, so umesema kwamba hawa ni
Ah, sawa sawa.
Kiona hivyo.
unataka kuinvest zaidi.
Yeah.
Unafungua academy ama ni nini hapa Bongo?
Not yet kwa sasa kwa sababu sina huo uwezo, lakini kwa sasa nimeanza na dancers wachache. Inshallah, dancing inakuwa vizuri zaidi tukiwa na timu kubwa zaidi.
Ni
So for now tukifika somewhere tunaweza tukaongeza wengine pia. Tulikuwa kama 6 hivi.
Inaitwaje, ni crew ama ni nini?
Noma.
Oh.
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa kufika kwenye Flavor ya Bongo FM.
Asante sana.
Umeenjoy?
Yeah.
For sure.
Yeah, for sure.
Umeenjoy nini?
Mbaki kipindi cha mapenzi tena
Serious?
Alafu wewe
Na
enjoy.
vipi bwana?
jamani, mimi mniheshimu basi kiongozi jamani.
Asa umeenjoy.
Yaani tena tena.
Hebu hey Angel.
Ndio unatupiga gepo baba, bosi wetu, bosi tutakusikia.
Angel. Umefurahi kabisa.
Yeah. Kabisa.
Subiria na mimi Angel. Inakuaje?
Watu wengine wana hata room.
Sauti nyepesi sana.
Hiyo sauti nyepesi sana anko.
Unaona? Sasa mimi kibabe, yani tunaenda kibabe.
Huwezi kukaa humo.
Nasemaje?
Ebale.
Angel.
Fresh kabisa.
Uko sawa?
Sasa mimi nataka kumwambia
Poa sana.
Basi sawa.
Angel, haja na wake watatu, huyu ana wake wanne. Yaani
Kasoro mimi tu.
Analijua hilo, analijua.
Angel, cha mwisho kwa Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi.
Cha mwisho, endelee kusupport dancing.
Yeah.
Wasiache kutusupport sisi. Nowadays tunategemea sana mitandao ya kijamii kujitangaza, so tunahitaji sana support yenu, endelee kutusupport.
For real.
Sisi kama Tanzania Dance,
Yeah.
yeah.
hatutawa let down.
Yeah.
Bwana, message zako ni nyingi sana,
DJ Steve, inabidi
Yeah.
unajua message zako ni nyingi kutoka kwa
tuchape hapa, alafu kuna performance fulani
For real.
message ni nyingi sana.
fupi sana. Message waambie Jumatatu tutakuja
Kulingana time, kulingana time.
Yeah,
Alafu mbona
kucheza nazo.
by the way, hata na kesho, kama mtu anasikia kesho, we have a class.
unanyanya?
Wapi?
What?
Tanzanite Tower Mwenge, POB Fitness, tunafundisha nyimbo ya Mario, Hakuna Matata.
Wow.
Kiingilio.
Mimi
10,000 kiingilio.
ni saa 2 kamili.
Na mimi nakuja kudance. Mwanangu ulipo nipo.
5:30.
Asante.
Mimi nitawahi.
Ulipo nipo nakuja kudance.
Karibu sana.
Mimi natoa laki.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Utaratibu wa kufupa upo pale.
Mimi ulipo Angel nipo. Hongera sana by the way.
Bana.
Yeah.
Asanteni sana
Asante sana.
Mungu ibariki Tanzania, kubariki pia naye.
wanangu, mmetisha kinoma.
Shukran, shukran.
Yeah.
Okay, so Kesho Jumamosi,
Tunataka kucheza.
Angalia sasa.
Kwanza haja ngoja.
Tunataka kucheza.
Kabla ya kuondoka, kesho Jumamosi tuna tukio kubwa sana.
Uzinduzi wa studio za Bongo FM unafanyika hapa Tanzania, Dar es Salaam. So stay tuned. Naitwa Haja the Credible Codex, mtu makini, Msiri Breezy, Zara Shaban, DJ Steve International. Na producer ametisha kinoma.
Yeah.